Nikiongea mamlaka manake naongea habari ya vitongoji 12. Nimetembelea soko A. Wafanyabiashara kwa pamoja wamekubaliana kutoa mabanda ya katikati ya soko ambayo hayatumiki ili wafanyabiashara wa ndizi wanaotoka Tukuyu wanaingia Jumatano na kuleta matunda wawe na eneo la kufanyia biashara. Lakini pia nimetembelea stendi ya tarafani. Kuna wafanyabiashara wenzetu wanafanya biashara pembezoni mwa barabara. Tumeona ipo siku shetani anaweza kuleta majaribu, binadamu akapotea, ikaonekana uongozi haupo, lakini hakuna tunachokifanya. Tumekubaliana na machinga waingie ndani ya stendi, watumie stendi ya Chunya. Baada ya magari ya Chunya kuondoka, wao wataanza biashara saa 10 mpaka asubuhi, ukitoka wae nyumbani, lakini wafanye biashara kwenye mazingira yaliyo salama. Tarehe 22 tutaingia kufanya biashara mle ndani, lakini atakayefanya fujo kung'ang'ania barabarani atakuwa ametukosea, kwa sababu tumeshamtengea eneo sahihi.
Wa mamlaka ya mji mdogo wa Mbalizi. Kwanza kipekee mwenyekiti, tunakushukuru. Hawajakosea hata kukuweka kuwa mwenyekiti wa mamlaka mji mdogo wa Mbalizi. Mimi kipekee naomba nikushukuru sana mwenyekiti msikivu, ndio maana tulitoa shukurani kwa kukuchagua. Una maono makubwa na tunakuomba uendelee kupambana tupate halmashauri ya mji. Tunakujua uwezo wako. Tunataka mapato yabaki hapa, tuendelee kukarabati barabara, mambo yote yaende vizuri. CCM oye! Jamani, naomba tuendelee kumwamini na tuendelee kukupongeza kwamba uendelee kuwaza upao mkubwa ambao unaendelea kuwaza. Nashukuru sana, asante.